Anatuarifu mengi zaidi.
Kwa naendelea na kuuza, tukaona mvua imekuja. Sasa ile mvua imekuja, sister yangu alikuwa amekaa hapo mahali kwa biashara. Sasa ile nilikuwa na mvua imekuja hivi, nikamwambia hebu tusonge kidogo, nini toka hapo tuende kwa uende kwa kivuli kidogo tu. Sasa ile namwambia tunaanza harakati ya kufunga vitu, tukasikia transformer imefanya nini, inaanguka.
Sasa sisi tulipokuwa hapa na wenzetu na wenzangu tukifanya kazi yetu, mimi kitu naweza sema nisikia pa kwenda kuangalia namna hii na nikakuta ni transformer imefanya nini, imeanguka na inatoa moto. Sasa ilikuwa njia ya kuheka kutoka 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 kutoka, sababu sisi wote tuliona tutaungua sisi wote hapa.
Walioshuhudia tukio hilo wanasema nguzo ya umeme iliyokuwa imebeba transfoma ilianguka ghafla wakati wa mvua na kumjeruhi mfanyabiashara Grace Moraa aliyekuwa akifunga duka lake.
Transformer ikaanguka ikamwangukia. Sasa wakati ilimwangukia sasa tukashindwa juu unajua naye ni stima, watu wengi walikimbia. Sasa bila walikuja wakanini wakasima kidogo, ndio watu wakakuja wakasaidia huyo mama, tumempeleka hospitali, ako huko anaendelea kutibiwa.
Wakati tukio likiendelea, polisi walilazimika kuzuia umati uliokuwa ukisongelea nyaya za umeme, huku maafisa wa Kenya Power wakiondoa transfoma na nguzo zilizoporomoka. Watetezi wa haki za kibinadamu wanasema mvua kubwa imekuwa ikifichua uadhifu wa nguzo za mbao na wanataka kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power kuchukua hatua za haraka.
Barua zimeenda nyingi sana kwa KPLC huko Nairobi, lakini hadi sasa hatujaona jibu lolote kuhusiana na haya maneno. Sasa until hatuelewi kwamba ni lazima kitu kifanyike, kama ni accident ifanyike, ndipo mamlaka husika yatafute namna ya kutafuta suluhu.
Dorcas Kemunto, mfanyabiashara wa eneo hilo, amesema maafisa wa kampuni hiyo walikuwa wameahidi kubadilisha nguzo hizo mapema wiki hii.
Ningeomba hawa watu wanaweka mawaya za wifi. Mkiangalia hiyo gari iko hapo ya white imeshikilia waya za wifi pia zinapita chini sana. Zinafaa kama wanaweka wainue hizo waya juu, ndio hata gari ikipita ikiwa mrefu isiguze hizo waya. Juu hizo waya ndio gari imeguza na miti juu ilikuwa imeseheka ikafanya hiyo incident imehappen.
Miti yote ambayo inahusika na Kenya Power upande wa usambazaji wa stima iwekwe ya concrete, sio hii ya miti ya blue gum hii wanatoa hii miti hapo huko huko Kichago huko wanakuja hapo.
Wakazi sasa wanataka hatua za dharura zichukuliwe ili kuzuia ajali zaidi, wakikumbusha kuwa wiki iliyopita mvua pia ilisababisha nguzo kuanguka katika eneo la Masosa. Kombo Alfayo, TV47, Kisii.
Asante sana Kombo Alfayo kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto amelitaka eneo la Mlima Kenya kupiga kura mwaka ujao bila kushurutishwa na kiongozi yeyote, akisema kwamba hatamwabudu kiongozi yeyote kukwea mlima. Rais aliyezungumza wakati wa hitimisho ya ziara yake ya siku 2 katika kaunti ya Murang'a alisema hakuna mtu yeyote ambaye ataamua nani atapigiwa kura katika uchaguzi wa mwaka 2027, akisema kwamba kazi yake na sio ya matusi ya upinzani ndio ambayo itasaidia wananchi kufanya uamuzi katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Ikiwa ni ukamilisho wa ziara yake ya siku 2 kaunti ya Murang'a, Rais William Ruto alilenga shabaha yake kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua bila kumtaja jina.
Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Siombo.
Ruto aliyeandamana na naibu wake Kithure Kindiki akipuzilia ushawishi wa Gachagua mlimani kwamba ni yeye mwenye kusema nani atachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, huku Ruto wakilitaka eneo la Mlima Kenya kutomwabudu kiongozi yeyote.
Sasa ati kuna mtu mwingine ananiambia ati lazima niende nimpigie magoti. Ati mimi nimpigie magoti nioshe sufuria na sahani kwake. Ati ndio nyinyi awaambie mnipigie kura. Mimi nataka niwaambie watu wa Sabasaba, magoti ni ya kupigia Mungu. Kunyenyekea ni kwa wananchi. Kura ni kuomba, sio lazima, na wananchi ndio wenye kusema. Ama si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wala anasema sisi ndio tutaamua.
Kuna siku umesikia mzee Kenyatta ama Kibaki ama Uhuru akijiringa ati yeye ndiye atatuamulia? Si walikuwa viongozi wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hatima ya Mlima, hatima ya Murang'a, hatima ya Kenya na viongozi wa Kenya haitaamuliwa na mtu binafsi, Itaamuliwa na Mungu mbinguni na kura ya wananchi.
Rais Ruto vilevile akitetea washirika wake Mlimani ambao Gachagua amesema ni wasaliti na wanafaa kupigwa teke debeni mwaka ujao.
Watakuja hapa, mtawasikia, watakuja hapa, watakuja kutukana huyu mama. Oh, sijui nasikia juzi walikuwa wanasema huyu mama akuja anipikie huko Sugoi. Mimi niko na bibi bwana. Si ndio? Niko na bibi anaitwa Rachel, anajua kunipikia. Huyu amechaguliwa na hawa wananchi. Kama ni kupikia watu, atapikia watu wa hapa Maragwa. Ama namna gani? Na watu wawache kutusi viongozi. Hawa ni viongozi wamechaguliwa na wananchi. Ama namna gani? Wewe kuja sema sera yako, wachana na matusi.
Na umefanya vizuri kuniongelelea kusema we uko na bibi anakuweza na anakupikia vizuri, anaitwa Lecho. Mimi niko na mzee wangu na this is my hometown. Anaitwa Peter Njoroge Maua na ndio naitwa wa Maua. Sasa nikiambiwa nikuje Sugoi haki, utaweza bibi wawili? Njoroge naye ataachwa na nani?
Najua matusi umetukanwa vile sisi tunatukanwa, lakini tumesema tuitwe ngunia, tuitwe takataka, tuitwe watoto. Sisi tutakaa tukizingatia mambo ya mwananchi wa Mlima Kenya, sababu kura za watu wa hapa Shiombo, Murang'a na Mlima Kenya, wenye kuamua ni hawa wananchi, na wataangalia utendakazi wa kila mtu.
Rais alizindua miradi ya masoko katika eneo la Shiumbu, Sabasaba katika eneo bunge la Maragua, ikiwa ni miongoni mwa masoko 600 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5, huku akisema serikali imewekeza shilingi bilioni 20 kwa miradi ya nyumba za bei nafuu kaunti hiyo na shilingi bilioni 6 za barabara. Kinyume na mwaka 2022 alipofanya kampeni na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, injili ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya imebadilika, akijipigia debe kama mchapakazi na ambaye atatimiza ahadi zake kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Apollo Kamau, TV47, Sabasaba, kaunti ya Murang'a.
Asante sana Paul Kamau ukiwa kwa kutujuza taarifa hiyo katika kaunti ya Murang'a. Kwingineko ni kwamba viongozi wa upinzani chini ya mrengo wa serikali mbadala wameibua maswali kuhusu mauti ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, huku wakishutumu baadhi ya viongozi wanaodai walitekeleza mambo mbalimbali licha ya kuwa kipindi cha kuomboleza. Na kama anavyotuarifu Quinto Wafula ni kwamba Kalonzo amedai kuwa ni yeye ndiye alikuwa karibu sana na Raila kuliko viongozi wengine ambao wanadai kuwa wamebadili nia ya Raila kwa taifa. Taarifa hiyo nitakuwa nakuletea muda mfupi hapa katika chumba chetu cha habari inazidi kuandaliwa. Kumbuka kwamba swala la siasa kusheheni na ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa akimezea mate sana nafasi hiyo ya kuweza kutaka kuungwa mkono hasa na baadhi ya wafuasi wa aliyekuwa hayati Raila Odinga. Kwa hivyo Kalonzo anatarajia kwamba mwaka 2027 ataweza kupata uungwaji mkono hasa kutoka maeneo ya Nyanza. Kumbuka kwamba taarifa hiyo tunazidi kuandaa na nitakuwa na kujuza hapo mwendo wa baadaye zaidi, lakini pia kumbuka unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia kwa mtandao wetu wa Facebook TV47 Kenya, na pale kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Live, na pale kwenye mtandao wa X ni @TV47KE, @Paul Kirobi, na bila shaka nitakuwa na kuarifu mengi zaidi. Kumbuka kwamba taarifa hiyo kuhusiana na swala la upinzani nitakuwa nakuletea muda mfupi kuanzia sasa, na ambapo tuna taarifa kemkem ambazo tumekuandalia hapa katika chumba cha habari. Lakini kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tunarejelea taarifa hiyo. Naarifiwa kwamba ipo kwenye kiwambo. Kwa hivyo ikumbukwe kwamba viongozi wa upinzani chini ya mrengo wa serikali mbadala wameibua maswali kuhusu mauti ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, huku wakiwashutumu baadhi ya viongozi wanaodai walitekeleza mambo mbalimbali licha ya kuwa kipindi cha kuomboleza haikuwa imekamilika. Na kama Quinto Wafula anavyoripoti, Kalonzo amedai kuwa ni yeye ndiye alikuwa karibu sana na Raila kuliko viongozi wengine ambao wanadai kwamba wamebadili nia ya Raila kwa taifa. Hebu tazama.
Kaunti ya Mombasa hivi leo imekuwa mwenyeji wa kikosi cha upinzani ambacho kimetikisa maeneo mbalimbali na kisha kutamatisha mkutano wao katika uga wa kihistoria wa Tononoka kwa vijembe dhidi ya serikali.
ya Kenya Kwanza.
Uombe msamaha kwa nchi nzima, kwa sababu wewe ulikiuka sheria ya katiba kusema the first responsibility of any president ni kulinda maisha na mali ya watu wa Kenya.
Hii Mombasa sio mali ya familia moja, si namna hiyo? Mimi nauliza, kwani Mgiriama hawezi kuwa gavana? Mimi nauliza, Mjaluo hawezi kuwa gavana?
Takribani miezi 6 baada ya kifo cha aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga, viongozi hawa sasa wameibua maswali chungu nzima kuhusu yaliyotokea kabla ya kifo cha Raila na yaliyofuatia.
Wiki tatu kabla Raila hajaaga, director wake wa communication anaitwa Dennis Onyango aliandika barua akasema ati kuna watu wanataka Raila akufe. Alijuaje Raila atakufa? Alikuwa anatayarisha Wakenya kwa kifo ya Raila na njia gani?
Kwa sasa wanataka uchunguzi wa kina ufanyike ili Wakenya wajue haswa kiini cha mauti ya kinara huyo ambaye kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amedai alikuwa tayari amempigia upatu na kueleza waziwazi kuwa mkataba wa ODM na UDA ungetamatika kabla ya uchaguzi wa mwaka ujao.
Wale madaktari wa Nairobi Hospital akiwemo daktari wake Profesa Olunya wakasema Raila asisafiri, akae hapa Kenya, atibiwe polepole, asiingie ndege, asiende ng'ambo. Ilikuwaje serikali iliamua kumtoa Raila kumpeleka India?
Kwa nini viongozi wa Kenya wale ambao wako katika nyadhifa za juu wakikufa wanazikwa within 72 hours? Why did you bury Raila within 72 hours? General Ogolla ulimzika within 72 hours. Yohana Ngeno alikufa ukamzika within 72 hours.
Viongozi hao wameshutumu serikali kwa kile wametaja ni kuwasahau wa pwani na kuruhusu watu fulani kunufaikia rasilimali zao huku wenyeji wakisalia kuteseka na madhila ambayo ni pamoja na kukosa hati miliki.
Sasa nataka kunyakua Mlima Hills. Kule kwetu amesikia kuna dhahabu Kakamega, amekuja kunyakua. Sisi na Malala tumemfukuza, tumemwambia ondoka wewe, achana dhahabu yetu.
Baada ya kupeleka hii mtu Sugoi, tupeleke Kamiti. Aende asiende? Wacha nione
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.
Asante sana Quinto Wafula ukiwa katika kaunti ya Mombasa kwa kutupasha taarifa hiyo. Mtazamaji, zikiwa zimekatika dakika 16 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki, wacha tuchukua pumziko mafupi, tunarejea na mengi zaidi.
Sikia, ni juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Flavor zote tamu tena fruity. Yum, yum, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Juu, ni juu, ni juu, ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Face the future with confidence by acquiring additional skills that will make you competitive in the job market. Enhance your skills by undertaking professional short courses at Mount Kenya University Center for Professional Development.
These programs include Certified Human Resource Professional, Certified Public Accounts, Certified Associate in Project Management, Certified Procurement and Supply Professional, Certified Forensic Fraud Examiner, Chartered Institute for Securities and Investment, Cisco Networking, Cloud and Cybersecurity Solutions, Certified Investment and Financial Analyst. Application is through admission.mku.ac.ke or reach us on 0709 153 195 or 0709 153 194. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Huku dunia ikiadhimisha siku ya malaria duniani, mapambano dhidi ya ugonjwa huu yanaendelea kuonyesha mafanikio makubwa, ingawa changamoto bado zipo. Hapa nchini Kenya, Wizara ya Afya imetangaza kwamba maambukizi ya malaria yameshuka kutoka asilimia 8 hadi asilimia 6. Hatua hii imehusishwa na juhudi za kuweza kuimarisha kinga na kupanua huduma za afya kote nchini. Faith Wangare na mengi zaidi.
Kila mwaka tarehe 25 Aprili, Shirika la Afya Duniani huungana na mataifa mbalimbali kuhimiza hatua dhidi ya malaria, ugonjwa ambao bado unasalia miongoni mwa changamoto kubwa za afya ya umma duniani. Licha ya juhudi za kupunguza maambukizi, malaria husababisha mamia ya mamilioni ya visa kila mwaka, idadi kubwa zaidi ikiripotiwa barani Afrika. Hapa nchini Kenya kuna dalili za matumaini. Takwimu mpya zinaonyesha maambukizi yameshuka kutoka asilimia 8 hadi asilimia 6 kutokana na kuimarishwa kwa mikakati ya kinga na uhamasishaji wa jamii. Akizungumza katika maadhimisho ya kitaifa katika shule ya msingi Rukenya, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema serikali imeongeza kasi ya afua za kupambana na malaria kote nchini.
We are closer than ever to ending malaria. Yet, the final stretch demands our greatest effort. And that is why we are saying wakati wetu. Hii malaria itaisha when we are still alive and we can see our children enjoying to go to school without interruptions.
We can end malaria not someday, but in our lifetime. For the first time in history, the tools, the science, and the African-led programs to make elimination possible all exist with us.
Kwa msaada wa bima ya afya na miongozo mpya, juhudi zinaendelea kuimarishwa huku wananchi wakihimizwa kutumia vyandarua vyenye dawa na kuondoa maji yaliyotuama. Katika kaunti ya Kirinyaga, maeneo ya Mwea na Gichugu bado yako hatarini kutokana na miradi ya umwagiliaji na mabwawa ya maji katika Thiba Dam.
We have also expanded our network of health facilities from 65 in 2017 to a projected 85 facilities, inclusive of already commissioned 12 dispensaries, plus other lined up for completion and opening.
Kaunti hiyo imepeleka wahamasishaji wa afya ya msingi 854,000, kila mmoja akihudumia kaya takribani 100, wakisaidia kudhibiti matumizi holela ya dawa na ada zisizo halali za chanjo.
Health is a devolved function, and that is why I am happy when I see us working very closely with the county government, because every implementation of the policies that we are crafting must be done at the county level.
Faith Wangare, Runinga ya TV47.
Asante sana Faith Wangare kwa taarifa hiyo. Huku zoezi la uandikishaji wa wapiga kura likikaribia kufungwa Jumanne ijayo, vituo vingi vya usajili kote nchini vinashuhudia mwitikio mdogo wa wananchi licha ya muda kuyoyoma kwa kasi. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC sasa inahimiza Wakenya kujitokeza kwa wingi kabla ya dirisha hilo kufungwa, ikisisitiza kuwa hakutakuwa na nyongeza ya muda. Sali David alizuru kwenye baadhi ya vituo hivi na hii hapa taarifa yake.
Licha ya kengele ya mwisho kupigwa kwa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, picha inayoonekana katika vituo vingi vya usajili inaibua maswali kuliko majibu. Tulipotembelea vituo mbalimbali vya uandikishaji jijini Nairobi, Tulikuta viti vikiwa vitupu, foleni zikiwa haba na maafisa wa IEBC wakisubiri wachache wanaojitokeza, hali inayodhihirisha mwitikio wa chini licha ya muda kuyoyoma kwa kasi. Ni taswira inayokinzana na hamasa inayotarajiwa katika hatua hii ya mwisho, huku zoezi hili la kitaifa likitarajiwa kukamilika Jumanne ijayo, siku 4 pekee zikiwa zimesalia kabla ya dirisha kufungwa rasmi. Vijana eneo bunge la Kanduyi wamejitokeza kuzunguka nyumba kwa nyumba kushinikiza wenzao kujisajili kuwa wapiga kura.
Sasa hii tumejipanga, kila mtu ako kadi, nikutana na Gen Z mwenzangu namwambia shike kadi.
So the process is great. So I'm just encouraging my Gen Z millennials. Nyi watu bado hamjaenda kuangalia kama mko kadi, mkwe kadi, you know?
Wanasema kwamba wamechukua hatua hiyo kuhakikisha kuwa vijana wanajiandikisha kuwa wapiga kura na kuhusika pakubwa kwenye uchaguzi wa viongozi wenye hadhi.
Actually for now mi bado sijachukua kura juu bado naangalia upande wa opposition na leaders yenye iko nao sahi, bado naangalia nachukulia nani kura, nisikuwe nachukua tu kura alafu 2027 natupa kura yangu hivyo.
Huku uhamisho wa wapiga kura ukiwa umefikia 159,810. Aidha, watu 2817 wamefanya marekebisho au masahihisho ya taarifa zao kwenye daftari la wapiga kura. Katika siku hizi za mwisho, swali kubwa linabaki: je, Wakenya wataamka kwa kishindo kabla ya muda kuwadia au dirisha litafungwa huku wengi wakisalia nje ya daftari la wapiga kura? Sally Davida, TV47.
Asante sana Sally Davida. Mwaka 2025 taifa la Marekani lilikatiza ufadhili katika mashirika ya USAID na WFP na kuathiri pakubwa wakimbizi katika kambi ya Kakuma, ambapo kiwango cha chakula cha msaada kilipunguzwa kwa asilimia 30. Na sasa baadhi ya vijana katika kambi hiyo wamejitokeza katika biashara ya urembo ili kujikimu. Mwandishi wetu Elizabeth Atieno alitangamana na vijana hawa katika kambi la Kakuma na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ya Turkana ni makao salama kwa tamaduni, mila na desturi zinazopenya kwa ustaarabu katika mandhari haya ya kuvutia. Kilomita 137 kutoka mji wa Lodwar, tunawasili katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, makazi kwa zaidi ya wakimbizi 300,000 ambao kwa sasa wanaishi kwa mizani, wasijue maisha ya baadaye yatawapa mzigo upi. Hali hii inazidi kuwa mbaya zaidi kufuatia kujiondoa kwa wafadhili wa kimataifa tangu mwaka 2025. Licha ya changamoto hizi, taswira kinzani inashuhudiwa katika kambi hili. Biashara zimenoga, wakazi wakijizatiti kupata mapato ya kila siku. Sauti ya mashine ya kutengeza nywele ya aina ya dreadlocks inashamiri katika duka la urembo la Pastor Jean ambaye ni mkimbizi kutoka Kongo. Jean analainisha nywele hizo zinazouzwa kwa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania.
Nilianzia hii biashara Rwanda. Nikatoka Rwanda nikaingia Nairobi. Nilikuwa pia mkimbizi wakati nimekuwa Nairobi. Hii Sabasaba imenichomea biashara yangu. Lakini pia UN wakaniambia sasa, wakati nimerudi chini, kubali tu ende kambi. Wakati nimefika huku, sasa nimefika hapa kambi mwezi wa 7 last year. Kitu ya kwanza naweza nikasema imenisaidia ni kujielewa kenye nataka ni nini, nataka nifike wapi na familia yangu. Challenge nyingine kubwa yenye iko hapa kwa kama sisi marefugee, kwa watu wenye wako na masomo. Kama mimi nilisoma construction, lakini hakuna mahali popote kwenye naweza nikapeleka document yangu. Sababu gani? Utalipwa 7,000.
Kando yake, Drina Sara aliyezaliwa na kulelewa katika kambi ya Kakuma anakata mkia wa nywele hizi kabla ya kuziweka katika kifurushi tayari kwa mauzo.
When the fundings have been cut, so many business went down and so many people closed their businesses. So that season really affected me that much, because even to a point like I wanted to give up, but I just hold on to everything and I just said like, let God lead me.
Kwengineko katika kambi hilo, Thierry Nkurunziza almaarufu Pilipili the Nitman anasonga nywele na kutengeza kucha kwa umakini na ustaarabu.
Hii haikuanza ikiwa salon hivi. Tulianza ikiwa ni kama salon mobile. Ile unabeba bag, unaweka ndani makasi, unaweka ndani uzi, unaweka ndani wax. Lakini baadaye ile ndio kijipa pole pole hadi ikafika hapa. Ukiwa ni mtu mwe kijana uko na nguvu, sio unajiongeza, unasema kwa hii hata kama nasaidiwa msaidizi ni amana, lakini acha nijiboost nifanye hivi.
Mbali na biashara ya urembo, Nkurunziza pia anamiliki mtambo huu wa kusaga bidhaa za vyakula.
Hata si wakimbizi peke yake. Na utasikia kila mtu anasema vijana wajiajiri, wajiajiri kazi, lakini capital hakuna. Wewe mtu mwenye anakuambia ujiajiri kazi, hata wewe ukimpatia 30K ama 20K kwa saa hii ataanzisha kazi gani? Capital simaanishi pesa, hata skills.
Kufikia mwaka wa 2025, Umoja wa Mataifa UN ulikuwa unatoa msaada wa shilingi milioni 516 pesa taslim kila mwezi kwa kambi za wakimbizi, ambapo taifa la Marekani lilikuwa linatoa mchango wa asilimia 70. Kujiondoa kwa wahisani kumelazimu shirika la kimataifa la mipango ya chakula kupunguza kiwango cha msaada wa chakula kwa asilimia 30. Ili kusuluhisha swala hili, wakimbizi kama Riziki Majaliwa wanafanya biashara ya kuuza chakula ili kujikimu.
Biashara yangu nimepata changamoto ya kifedha zaidi. Nilianza na mtaji 3,000, sasa nimefikisha 4,000.
Licha ya kutoka mataifa tofauti, wakimbizi hawa wana historia moja. Wote walikwepa katika juhudi za kupata amani. Kambi ya Kakuma ni makao yao salama mbali na nyumbani, na kupitia biashara sasa wamepata heshima, amani na matumaini. Elizabeth Atieno, TV47.
Asante sana Elizabeth Atieno kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, zimekatika dakika 30 baada ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunachukua mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Yummy, yummy, na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Over 1,900 games brought us here, but history doesn't care about the journey.
The Premier League is the best league in the world.
La Liga is far and beyond the biggest winner.
It only remembers how it ends.
You bought it.
8 titles. 1 month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch GOtv to catch the football season finale this May. It's on.
Tonight on Connect In.
The goal is simple. Happy influencer equals free marketing.
Also, happy customer equals we did our job.
Look at me. I am the vibes now. No confusion. No confusion. No embarrassment. We're going to act like we're on TV47 live. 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 Welcome to Connect In.
Connect In, huh?
Hopefully I'll get to check in now, maybe.
I wish you all the best.
Thanks.
Saturday at 8:30 p.m.
Karibu tena mtazamaji, ni kupashe mengi zaidi. Jamii, marafiki na wapendwa wa wafungwa katika gereza kuu la Kericho leo wamepata fursa ya kipekee ya kuwatembelea jamaa zao walio gerezani katika hafla iliyolenga kuimarisha uhusiano wa kifamilia na kijamii na kuchangia ustawi wa kisaikolojia. Tazama.
Hafla hiyo imeleta matumaini na faraja kwa wafungwa na wapendwa wao, huku wengi wao wakionekana kufurahia kujumuika pamoja na familia zao. Milka Anyika ni mmoja wa jamaa aliyehudhuria hafla hiyo kwa ajili ya kumtembelea mume wake anayetumikia kifungo cha miaka 3.
Nimekuja kuona mfungwa mwenye ni my husband. Alifungwa last year mwezi wa 6, Kwa makosa ambayo amejikubali.
Jamaa wengine wakihoji kuwa mume wa Anyika alifungwa kwa tuhuma za wizi wa fedha kwa njia isiyo halali, huku safari yao ya kupata haki ikiendelea.
Alifungwa, aliwekelewa makosa kuwa alikuwa amechukua pesa kihalali, lakini bado ako hapa kwa mwaka 2 nadhani, sababu alikuwa amefungwa miaka 3, na hiyo ni kesi ambayo alikuwa amewekelewa.
At first aliniacha nikiwa mjamzito. It is the first time ameona mtoto who is 2 months old. Na nimefeel poa kukutana naye because when I was pregnant sikukuja kumwona. I'm proud because I know akitoka he will be a changed person, and as he comes back to the community, to the society, tutamkaribisha kwa mikono miwili.
Nimekuja hapa for the first time. Watu tumekuja wote ni a very young family. And I wish angekuwa nyumbani tu kuchunga watoto, lakini at least anatoka by next year.
Aidha, mkuu wa gereza amesema kuwa hafla kama hii ni muhimu kwa kuimarisha uhusiano kati ya wafungwa na familia zao, akibainisha kuwa husaidia kupunguza msongo wa mawazo na kuwapa wafungwa fursa ya kushiriki katika mafunzo mbalimbali ya kuwajenga.
Siku kama leo tunaitumia kuhamasisha sana sana jamii ya kuwa mtu akitoka hapa na kuwa amebadilika zaidi. Mtu akiwa amekaa hapa hivi akijuta kiwango fulani ubadilika kabisa na kuwa mtu wa kawaida. Ya katika mala hapa hivi kuna mafundisho tofauti tofauti. Tunaomba tu kama hii gereza kweli ingeweza kupanuliwa, ipelekwe mahali pakubwa zaidi, hata tutapata mafanikio mengi sana.
Kiplagat Collins, Runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.
Asante sana Kiplagat Collins kwa taarifa hiyo. Wanasiasa na mrengo wa ODM Linda Mwananchi wamesisitiza kuwa hawatakata tamaa katika azma yao ya kumng'atua mamlakani Rais William Ruto kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, wakidai wanakabiliwa na shinikizo la kisiasa kutoka serikalini. Wakihutubia wakazi wa Vihiga, viongozi hao wameapa kuendelea na mikutano yao, wakitangaza maandalizi ya mkutano mkubwa jijini Kisumu licha ya vitisho kutoka wapinzani wao wa kisiasa. Mwanahabari wetu Sydney Chazima anaripoti mengi zaidi.
Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Mrengo wa ODM Linda Mwananchi ulifanya ziara katika kaunti ya Vihiga, eneo linalochukuliwa kuwa ngome ya kisiasa ya Seneta Godfrey Osotsi. Msafara huo ulipitia maeneo ya Shamakhokho,
Shamakhokho Mulembe,
Majengo na Luanda, huku viongozi wakirejelea tukio la kushambuliwa kwa Osotsi jijini Kisumu.
Ile kitendo tuliona juzi wakafanyia seneta wetu Godfrey Osotsi, wanatapa wanataka kufinya mashini ya seneta.
Wale ambao walitumwa Kisumu, walitumwa waniue na walitumwa pia kwamba wakishaniua ati jamii ya Wajaluo na jamii ya Waluhya watapigana.
Kila mahali nimeenda na Baba Raila Amolo Odinga, iwe ni Migori, iwe ni Homa Bay, iwe ni Siaya, iwe ni Kisumu, nimeonyeshwa heshima na Wajaluo na katiba na kabila zote katika taifa hili letu la Kenya. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria watatuingizia ufitna kati yetu, tunawaambia ng'oo. Alifikiria yeye peke yake ndiye anajua ng'oo. Ala.
Kwa mujibu wa viongozi hao, changamoto zao za kisiasa zimechangiwa na tofauti za uongozi ndani ya chama cha ODM tangu kifo chake Raila Odinga.
Oburu anasema baba alikuwa amechoka na Sifuna. Nyinyi mnaamini hiyo maneno? Kwa nini tusisikie mambo ambayo baba mwenyewe alisema na kinywa chake mbele ya kila mtu?
Wakati huo huo, viongozi hao walimkosoa kinara wa ODM Oburu Odinga wakidai kuwa msimamo wake wa kisiasa unaathiri mwelekeo wa chama. Pia walimtaja gavana wa Siaya James Orengo kama kiongozi anayefaa kuimarisha misingi ya chama.
James Orengo anajua katiba mpya, ameleta vyama vingi, amefungwa, amefanya kila kitu. Si mnaona anatembea na sisi? Si mnaona anatembea na vijana? Sasa kama tuko na James Orengo, ni mzee gani tunahitaji?
Kuhusu tukio la kushambuliwa kwa Osotsi, Kundi hilo lilisema kuwa halitaogopa kufanya mkutano wake uliopangwa kufanya jijini Kisumu hapo kesho, ikiwa ni mara yao ya kwanza kuingia eneo la Nyanza tangu mvutano huo uanze.
Kisumu County ni cosmopolitan city. Kisumu County ni wapenda amani, wale vijana ambao wanalipwa, wale vijana ambao wanalipwa. Hiyo serikali na kulipa itakuweka kwa shida.
Sasa mwenye kucheza napita na yeye. Ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
Kutoka hapa mji wa Luanda, kundi hili la Linda Mwananchi litaingia katika mji wa Kisumu kwa mara ya kwanza na kuandaa mkutano wao siku ya Jumapili katika ngome ya mwenda zake Raila Amolo Odinga. Sydney Chazima, TV47 kutoka kaunti ya Vihiga.
Asante sana Sydney Chazima kwa taarifa hiyo. Kijana wa miaka 14 Peter Edung amefariki baada ya kupigwa risasi na rafiki yake wa karibu mwenye umri wa miaka 15 katika kijiji cha Kinamba, eneo la Sosian katika kaunti ya Laikipia Kaskazini. Tukio hilo lilitokea ndani ya ranchi ya Oldonyo Lemora na sasa limezua mshtuko mkubwa, huku uchunguzi ukiendelea na familia pamoja na viongozi wakitaka haki itendeke. Susan Locho anaarifu mengi zaidi.
Ni katika kijiji cha Kinamba, Sosian, kaunti ya Laikipia Kaskazini. Umejawa simanzi baada ya kifo cha mwanafunzi wa miaka 14 Peter Edung anayedaiwa kupigwa risasi na rafiki yake wa karibu mwenye umri wa miaka 15.
Tuko na uchungu mingi, yale hatujui.
Inadaiwa kuwa wawili hao waliingia ndani ya ranchi ya Oldonyo Lemara jioni ya Jumanne kwa shughuli ya uwindaji. Mtuhumiwa ambaye ni mtoto wa mmiliki wa ranchi hiyo anasemekana kuwa alikuwa na bunduki aina ya Mark 4 CZ iliyosajiliwa kwa jina la babake.
Mtoto wa mzungu ambaye alipiga mtoto wa Mwafrika kama shabaha ana mazoea ya kuinda wanyama hyenas usiku.
Wakiwa kwenye uwindaji, wanadaiwa kuua fisi mmoja kabla ya tukio hilo kutokea. Kijana huyo alifyatua risasi na kumlenga rafiki yake aliyekuwa mbele yake na kumuua papo hapo. Baada ya tukio hilo, walinzi wa ranchi wanadaiwa kuchukua mwili wa marehemu kabla ya kuarifu upande wa polisi siku iliyofuata.
Kitu ambayo tunataka ni haki itendeke. We demand for justice. Na hii ambayo imetendeka hapa, mtoto wa kizungu anakuja kuua Mwafrika na kumenyamazwa.
Familia ya marehemu sasa inadai majibu kutoka kwa mamlaka. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Rumuruti huku uchunguzi ukiendelea. Susan Locho, TV47.
Asante sana Susan Locho. Kenya inaongoza barani Afrika kwa matumizi ya teknolojia, hali ambayo inachochea sekta ya afya kuendana na viwango vya kimataifa. Hata hivyo, Wakenya wengi bado husafiri nje ya nchi kutafuta huduma za upasuaji ambazo zinapatikana hapa nchini. Chama cha madaktari wa upasuaji kinasukuma matumizi ya teknolojia ya kisasa hospitalini, hasa katika vyumba vya upasuaji. Kupitia teknolojia kama kamera na mifumo ya kidijitali, madaktari sasa wanaweza kujifunza, kushirikiana na hata kufanya upasuaji wakiwa mbali. Teknolojia hii pia inasaidia kurekodi na kuchambua upasuaji ili kuweza kuboresha huduma na kupunguza makosa. Hata hivyo, bado kuna uhaba wa madaktari wa upasuaji huku Kenya ikiwa na takriban 300 pekee. Teknolojia hiyo tayari inatumika katika kaunti 15 na Kenya ina vituo 38 kati ya 50 vya kidijitali barani Afrika. Viongozi sasa wanatoa wito wa kuongezwa kwa uwekezaji katika vifaa na mafunzo ya madaktari ili kuweza kuboresha huduma za afya nchini.
It's important that the issues that you're dealing with are demystified in budgets. Whether it's reagents, if it's surgical care, let it have separate budget lines, separate cabinet papers. What Muthoka is doing comes separately. What the reagents lab comes separately. HR comes separately.
The Surgical Society has been thinking about how to have surgical data shared in terms of pathology, gaps that are there, equipment that is needed, and that is what we need to raise and share out. We can.
If you do not attach yourself or become just doggedly determined to get the administration on your side, you will not grow.
Because they're the ones who will be in the budgeting, they're the ones who will decide whether you will get what you're asking for or not.
Tukiingia michezoni kwamba rais wa shirikisho la soka nchini FKF aliyebanduliwa Hussein Mohamed mapema leo ametetea uongozi wake kufuatia madai ya kupotea kwa zaidi ya shilingi milioni 42 wakati wa mashindano ya CHAN mwaka 2024. Mohamed ametupilia mbali tuhuma hizo akizitaja kama za kupotosha, akisisitiza kuwa FKF haijawahi kuhamisha fedha kwa kampuni yoyote ya bima kwa ajili ya mashindano hayo. Aidha, ameeleza kuwa dhamira yake ni kuendeleza na kuboresha mchezo wa soka nchini. Hii inajiri baada ya NEC kumng'atua mamlakani jana, hatua ambayo imezua mjadala mkubwa katika tasnia ya soka.
Reported meeting held on the 24th April was not convened, if it happened, in accordance, because I've not received any formal communication in regards to the same, in accordance with the FKF Constitution 2017, and is therefore irregular and unlawful and unconstitutional. Consequently, any so-called decisions to suspend or to remove any FKF member arising from that sitting is automatically null and void. Article 38, Clause 2 of FKF Constitution provides as follows. The President shall convene meetings of the National Executive Committee. Where 50% of the Executive Committee members request a meeting, the President shall convene it within 21 days, failing which the members may convene the meeting themselves. If you go to Article 42(7) of the Constitution, you will also see procedures of if you want to remove the President of a federation, what needs to happen. So I did not convene any NEC meeting yesterday, nor did I receive any request to convene such a meeting in accordance with the provisions that I've highlighted.
Ndivyo mambo yalivyo kwenye sekta ya mpira. Kwingineko ni kwamba timu ya Michael Olunga Foundation Academy ilibwaga timu ya Mwatate United mabao 3-2 katika mchuano wa ligi ya FKF daraja ya NSL uliosakatwa jioni leo jijini Kisumu. Nzuki Ala na taarifa zaidi.
Mchuano wa leo wa ligi kuu ya NSL ilishuhudia timu ya Michael Olunga Foundation Academy ikinyakua ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Mwatate United. Steve Otieno alipachika bao la kwanza la Michael Olunga Foundation kabla Kevin Bulimo kutikisa wavu. Hii ni kabla ya Benchoni Juma kupachika bao la kwanza la Mwatate na hatimaye Tati Yawa kusawazishia Mwatate kabla tu ya kipindi cha kwanza kukamilika. Kipindi cha pili cha mchuano huu kilishuhudia George Oguto akipachika bao la ushindi na kuhakikisha Michael Olunga Foundation Academy inatinga alama zote tatu na kuingia katika nafasi ya tatu kwenye jedwali wakiwa na lengo la kujikatia tikiti ya kushiriki katika ligi kuu ya FKF msimu ujao. Ndivyo ilivyokuwa hali hii leo katika uwanja wa Jomo Kenyatta, huku kikosi cha TV47 kikielekea kaunti ya Kisii hapo kesho, ambapo Gucha Stars watakuwa na menyana na Mombasa United katika mchuano uliosubiriwa kwa hamu na gamu. Nzuki Alan, TV47 Michezo.
Ifikapo kesho, debi ambayo inafuatiliwa sana na mashabiki wa soka, debi ya mashemeji itakuwa inafanyika katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Miamba wa soka Gor Mahia watachuana dhidi ya AFC Leopards, huku timu hizi mbili zikilenga kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini. Kwa sasa Gor Mahia imo kileleni mwa ligi na alama 58 baada ya mechi 28, alama 3 tu mbele ya wapinzani wao wa karibu.
Kila mtu anataka kushow ile kitu ako nayo na imekuwa poa, mood imekuwa poa sana kwa camp, watu wamejituma sana Na venye tu nilisema last time, kocha amekuwa na kazi ngumu pia hii time kuchagua kikosi, sababu watu wameshow sana sana sana. Watu wanataka kucheza hiyo game.
They did something that we didn't even believe ourselves. So it was a motivation to the players. If you could see the players after that, they realized that the fans have now realized that they have to carry along with the team, and that's a plus to the fans. I would say kudos to the fans, and I would like the players at least to at least pay back by a win. We'll make changes. It's more or less of a decisive game, because if you see the 3 points that the 3 points that advantage to Gor Mahia, if we beat them, now we are on the same level, then things will change.
Na Ulinzi Stars, Nairobi United na Kariobangi Sharks ziliibuka na ushindi kwenye raundi ya 29 ya ligi kuu ya soka nchini. Ulinzi Stars imetandika Bandari mabao 2-1, Nairobi United ikalaza Mathare United mabao 2-1, huku Kariobangi Sharks ikiibuka na ushindi wa bao 1 bila jibu dhidi ya Murang'a Seals. Mabingwa watetezi wa ligi Kenya Police wamekabwa koo na Shabana FC katika uwanja wa Gusii. Kwenye mechi za kesho, Gor Mahia watapimana nguvu na FC Leopards, huku APS Bomet ikikwaruzana dhidi ya Sofapaka.
Wanajaribu kutembeza pass lakini imezimwa na kidimbwi cha maji kile. Iko chini kwa chini, ameikata Derrick Nana Kusi, asante. Mashabiki
Kwa poa sana. Vijana wamecheza fit sana na at least hatuja concede na tumecheza according to whatever we planned. It's just a matter of kusonga mbele, ku build from that.
Mchezo hujakuwa poa kabisa. First half kidogo tulikuwa tunajaribu, lakini bado. I think mpira wafaa kuchezwa kwa surface iliyo mzuri, ndio mashabiki pia waenjoy, hata wachezaji waenjoy wakicheza, but hivi itakuwa ngumu sana, na hiyo ni changamoto kwetu. I think infrastructure ya viwanja lazima tuone vile tuna improve, kwa sababu mimi najua saa zile mvua inanyesha, in fact kiwanja inafaa kuwa poa zaidi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu viwanja kaa hizi drainage inafaa zikuwe mzuri, so that I think kukiwa na mpira tusikuwe na shida tena matope nini na nini. I think umeona haijaweza kuchezeka kabisa.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya michezo tunachukua pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, ikiwemo mjadala ambao tutakuwa nao hapa studioni usiku wa leo kuhusiana na matayarisho ya tamasha ya Kalasha ambayo yanafanyika hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo hapa studioni nitakuwa naye mgeni ambaye anafahamika kama Olwal Dickens, ni mkurugenzi chama cha waigizaji Kenya, na pia upande wa pili nitakuwa naye Timothy Owase ambaye ni afisa mkuu mtendaji tume ya filamu nchini. Kwa hivyo usiende mbali mtazamaji, nitakuwa na kujuza mengi zaidi.